Mtazamaji, bwana Maimartha wa Jesse amekuja tena kuibua mambo mengine mapya huko katika mitandao ya kijamii. Bwana Maimartha ameibua jambo jipya akidai kwamba kuna ugomvi ambao umekuwa ukiendelea kati ya mama Khadija Kopa ambaye huyu ni mama mzazi wa ZUCHU dhidi ya mama Dangote ambaye huyu ni mama mzazi wa Diamond Platnumz. Kwa mujibu wa Maimartha anadai kwamba tokea taarifa zitangazwe rasmi kwamba ZUCHU alivyotangaza taarifa rasmi kwamba yeye na Diamond hawana tena mahusiano, wameamua waachane. Bwana, hizo taarifa bwana zimepelekea moja kwa moja zimemuumiza sana kwanza mama Khadija Kopa, lakini pia vile vile akasema kwamba ili swala itabidi amtafute mama Dangote wazungumze, kwani huko mitandaoni tayari kila mtu ameshamlamba mwenzie bloku, yani hakuna maelewano mazuri kati ya mama Dangote na mama Khadija Kopa. Kwa hiyo bwana, hiyo issue bwana imepelekea mama Khadija Kopa kudai kwamba hawezi akakubali, kwa sababu tunafahamu kwamba ZUCHU bwana kulikuwa kuna taarifa zilikuwa zimesambaa mitandaoni kwamba ZUCHU ni mjamzito. ZUCHU bwana, na hivi karibuni ikasemekana kwamba ZUCHU ameshajifungua mtoto wa kike kwa operation, alafu ghafla tukaona taarifa tena ZUCHU akiwa amezitangaza kwamba yeye na Diamond wameachana. Jambo hilo bwana ni kwamba mama Khadija Kopa hajakubaliana nalo, akidai kwamba haiwezekani bwana mwanaye akiwa ndo kwanza amejifungua mtoto wa kwanza akiwa na umri mdogo, alafu anakuwa single mother. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimemkera sana mama Khadija Kopa na hajakubaliana kabisa na suala hilo la kuona kwamba binti yake bwana anaenda kuwa single mother wakati Diamond yupo, baba wa mtoto yupo. Hicho kitu hajakubaliana nacho, na inasemekana kwamba amejipanga kabisa kwa ajili ya kuja kuzungumza kiundani kabisa na mama Dangote, japokuwa katika mitandao ya kijamii wamepigana bloku, lakini huo ndo mchakato ambao unaendelea. Maimartha wa Jesse amezungumza na kufafanua hilo.
Na unaambiwa Mama Dangote na mama yetu Malkia Khadija Kopa wameshaga blokiana Instagram muda mrefu. Kwa hiyo hakuna kumkomentia mwenzake, hakuna. Nasibu bado amekaza vile vimeseji meseji vya ZUCHU hajibu.
Naam, mtazamaji, nadhani utakuwa unafahamu kwamba moja kati ya story ambazo zina make headline huko mtandaoni bwana ni hii issue ya mwanadada ZUCHU. ZUCHU bwana ameibua mazito kweli kweli, na kwa kifupi tunaweza kusema kwamba ZUCHU ndiye anayetrend sasa hivi, lakini kutrend kwa ZUCHU kunapelekea pia vile vile Diamond Platnumz pamoja na timu nzima ya WCB trend, kwa sababu kwa namna moja au nyingine hili swala bwana limewahusisha wote kwa ujumla. Bwana, hii issue imeanzia katika mara tu baada ya sherehe ya kuadhimia miaka 59 ya Mama Dangote. Maana Mama Dangote bwana ilikuwa ni birthday yake hivi karibuni mnamo tarehe 7, lakini akaamua siku ya juzi kufanya party nyumbani kwake kule Madale jijini Dar es Salaam. Sasa katika party ile ambayo Mama Dangote aliamua kuifanya moja kwa moja bwana, jambo ambalo limemake headline zaidi katika party hiyo ni kwamba yani tokea birthday ya Mama Dangote ilivyoanza ni kwamba ZUCHU hajajihusisha na lolote, jambo ambalo likawa kama vile limewapa majibu mashabiki na wadau mbalimbali huko mitandaoni kwamba huenda Mama Dangote na ZUCHU bwana hakuna maelewano mazuri kati yao. Hivyo basi moja kwa moja ni kwamba wadau wakaanza kufuatilia hili swala kwa karibu zaidi ili waweze kufahamu kwamba nini kinaendelea. Lakini kikubwa zaidi tukawa tunamuona mwanadada mwingine ambaye ameshawahi kuhusishwa katika mahusiano ya kimapenzi na Diamond. Hapa tunamzungumzia Aaliyah. Tukamwona Aaliyah bwana kwa namna moja au nyingine akawa ni mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana na Mama Dangote. Aaliyah alionekana akiwa mpaka kuna kipindi tuliona Aaliyah akiwa yuko amempelekea keki Mama Dangote. Aaliyah ameonekana kumjali na kuheshimu au kuthamini siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote. Lakini wakati huo huo upande wa pili bwana ZUCHU ambaye ndiye mke wa Diamond hatujamuona akijihusisha na lolote.
Hivyo basi baada ya hayo yote kutokea, tukaja tukashuhudia bwana, siku ile tulikuletea hata hapa Trend TV video tukiwa tunakuonyesha kwamba wakati Diamond anaingia pale Salasa, pale Madale kwa mama yake katika kuadhimisha miaka yake 59 bwana. Sasa jambo ambalo tumeliona ni kwamba Baba Levo alikuwa yuko naye pale karibu. Moja kwa moja waandishi wa habari ikabidi wamuulize Diamond kwamba mbona hatumuoni mkeo ZUCHU, umekuja mwenyewe, ZUCHU hayupo, nini kimetokea au nini kinaendelea? Baba Levo akadakia hiyo mada moja kwa moja akasema kwamba ZUCHU ni mjamzito, hawezi akaja hapa na tumbo likiwa juu, mtamkanyaga kanyaga na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja Baba Levo akaja ku clear the air kwamba ZUCHU ni mjamzito. Kwa hiyo basi kama vile kawa ameua hiyo so kwamba sababu ya ZUCHU kutokumwona katika birthday au katika maadhimisho hayo ya miaka 59 ya Mama Dangote, sababu ni kwamba ZUCHU ni mjamzito. Lakini katika pati ile bwana, kama umechunguza vizuri au kama ulitazama vizuri kabisa bwana, pale Diamond alikuwa amezungukwa na maex wake wote, karibuni wote tunaweza kusema hivyo, hususan wale ambao wako ndani ya nchi na ambao hawana ugomvi wowote na Diamond. Unajua bwana, sometime Diamond huwaga na tabia tu ya kumove on bila kuwepo na ugomvi. Kwa hiyo maex wanakuwa ni wengi na wengi wao wanakuwa hana ugomvi nao. Kwa hiyo hata kama ukiwa kuna jambo anaweza akawaalika na wakaja. So hilo ndilo tuloliona bwana katika pati ile ya Diamond Platnumz, katika pati ya Mama Dangote, ambapo Diamond bwana, ukiangalia tu kwa haraka haraka ilikuwa inaonekana kabisa wazi kwamba amezungukwa na maex wake karibuni wote, na ni moja kati ya vitu ambavyo vilimake headline. Sasa basi, kama unavyojua Diamond akishakuwa akiwa sehemu moja na maex wake lazima madrama yatakuwepo. Lakini pia kama unavyojua Diamond bwana ni anapenda wadada na pia vile vile wadada bwana ndo kipenzi chao. Hivyo basi katika ile party bwana tukamwona Diamond akiwa anawanyanyua wadada mbalimbali, anacheza nao. Kwa mfano, moja kati ya video ambazo zimeenda viral, kuna mdada ambaye Baba Levo alimuita pale kwa ajili ya kwenda kumtunza Mama Dangote, yule dada na bonge moja la shepu. Diamond akawa anafurahi kweli kweli kumuona. Hiyo video ilienda viral kwa mtandaoni kwamba Diamond bwana anaweza karuka na huyo binti. Lakini pia vile vile tukamwona Diamond akiwa ameenda kumnyanyua Nana Dolls. Umeona bwana mrembo mwingine huyo mjini anasumbua kweli kweli. Diamond tukamwona ameleta ukaribu na Nana Dolls wakiwa wanacheza pamoja, wanazungumza mawili matatu. Pia vile vile hiyo video imeenda viral. Diamond tumemwona akiwa yuko na Nai Official karibu kabisa, Bennett na Nai. Umeona bwana, jambo ambalo pia limefanya hiyo video nayo pia ikaenda viral. Lakini pia vile vile bwana ni kwamba Diamond Platnumz tukamwona na mwanadada anaitwa Officialini, naye pia alialikwa katika ile shughuli, jambo ambalo linafahamika kwamba Officialini pia ni moja kati ya maex wa Diamond Platnumz, pia hiyo ikaenda viral. Lakini ukiachana na hiyo, pia vile vile jambo lingine ambalo limepelekea hii issue ikaenda viral huko mtandaoni ni kwamba kuna yule bidada ambaye alishawahi kufanya video mbili na Diamond Platnumz. Bidada ambaye tumemwona katika video kama vile Yatapita. Bidada yule bwana ameonekana tena na Diamond kwa mara nyingine katika ile party pia alikuwepo na alikuwa amekaa upande wa familia kabisa kule VIP, jambo ambalo pia likaanza kuibua rumors kwamba bwana, vipi, mbona binti amewekwa kule VIP wakati hawa dada wengine wamewekwa upande huu kwa kawaida. Kuna nini kinaendelea? Na pia vile vile tunafahamu kwamba kumekuwa na ukaribu au kumekuwa na rumors zikiwa zinaendelea huko mtandaoni kwamba Diamond bwana anamkubali sana huyo binti. Umeona bwana, ndio maana amefanya naye video nyingi kuliko wadada wengine. Hiyo pia ikaenda viral.